2-1 kwa mbinde. Kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza, timu imekuwa na quality, imeimprove vizuri. Nafikiri ni leadership ya timu kuwa na kocha na meneja. Hivi vitu viwili vinaleta improvement.
Nguvu.
Kwa hiyo nakupongeza pia meneja.
Hapa nikaongeza tatu tu.
Ali, wewe unaanza kuurani.
Ah, basi basi.
Bwana, mimi nataka niongee.
Lakini zaidi ya
Hujacheza, umechelewa, nataka uongee. Edo pigwa.
Na neno langu kwa katibu.
hapo, sasa sijui ni mwamini Mkenge.
Chicharito, Chicharito, mimi muamini Chicharito, muamini Chicharito.
Chicharito. Chicharito.
Sitaki damu nirukie.
Kweli.
Lakini makocha tupo. Basi. Viongozi tupo.
Hii timu lakini na katibu nimeambiwa au ni mwenyekiti?
Katibu ndio huyo kocha.
Tuma kwenye namba yangu.
Head coach. Kutakuwa kuna zawadi ya wachezaji pia ambao wamecheza na wamenani, itakuwa shilingi milioni 3 kwa ajili kwenye mfuko wa nani, kwenye
Shukrani sana.
Milioni 3. Milioni 3 gawa 11.
mfuko wa timu yenu. Kwenye mfuko wa timu yenu, kama utaendelea kudumisha mfuko wa timu inaweza kama katika viongozi.
Timu haina mfuko, nikwambie timu haina mfuko. Timu hii mambo yanaisha hapa hapa. Mpaka tukikutana tena inakuwa jambo jipya.
Timu ina mfuko hela ndio nakuja.
Sawa. Lakini
Mimi Friends of GSM, lakini kwa jambo hili nipo huko, lakini mimi timu yangu kule.
Pia kwenye mechi yetu leo kuna jezi hizo ni zawadi yenu, lakini pia kuna mipira mitatu tutawakabidhi pia. Chicharito tutawakabidhi hiyo mipira, iko hapa tayari, tutawapa mipira kwa ajili ya timu hii. Timu isife, iendelee kuwepo.
Hiyo milioni 3, hiyo milioni
Timu hii ipo.
Na milioni 3 itadumisha mfuko.
3
Milioni 3 itadumisha mfuko. Mfuko wa timu. Ni hapa jamani,
Anaongea kidogo na katibu.
Hapo milioni 3 za engineer, hapo milioni 5 za katibu.
kwa niaba ya
Katibu, neno lako na wewe.
Jamani, katibu si anakuwa mtu wa mwisho kuongea.
basi mimi nawashukuru
Mimi naomba niongee kwa niaba ya waandishi, na sasa hivi niko very serious.
Ah, ya waandishi.
Katibu, zamani waandishi walikuwa na michuano yao. NSSF walikuwa wanadhamini.
Na mimi niliwahi kucheza mara misimu mitatu.
Uliwahi kucheza nakumbuka. Yeah, kwa hiyo kama itakupendeza na wewe unajuana, una connection na makampuni mbalimbali, hata ndugu zetu, basi kwa kuna michuano ya waandishi wa habari kila mwaka, media tofauti ya na wao wawe wanaburudika. Wengi ni vijana hapa wakuikuta hiyo michuano. Kuna mambo yalitokea tokea, mambo yakawa sio, lakini sasa hivi naona kama mambo yamerudi vizuri. Kama inawezekana kila mwaka kuwe kuna michuano tena ya media tofauti, na iwepo hata timu ya online, wenyewe watajijua digital na whatever. Hilo ndio ombi langu kwako.
Sawa.
Malizia.
Twende kwa kocha afu amalize katibu.
Ya, uzuri sijui ni uzuri wa hii timu, wakati mwingine kocha unakuwa katibu mkuu wa timu, unakuwa CEO, msemaji.
Coordinator.
Kwa hiyo hapa ni kocha mkuu, lakini wakati huo sasa hivi hapa nimepewa jukumu la kuwa msemaji. Kwanza sisi tunashukuru kwa mambo makuu matatu. La kwanza kabisa ni kukumbukwa kwenye matukio ya mtindo huu. Ukiona mtu anataka kucheza mechi yake alafu anakumbuka kuna timu inaitwa Wanahabari, maana yake anaamini atapata ushindani kutoka kwenye hiyo timu, na ndicho kitu ambacho tumekionesha. Ushindani ulikuwa mkubwa. Tumecheza wenyewe wanahabari, lakini bado tumeonesha uwezo mkubwa dhidi ya timu ambayo ilikuwa inajumuisha hadi wachezaji wa Al Hilal ya Sudani
timu ya FIFA
Timu ya FIFA kaka.
tumewaona. Kwa hiyo mchanganyiko ulikuwa wa tofauti kidogo na sisi.
kama jina lenyewe, kama jina
Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili tushukuru kwa namna ambavyo wapinzani wetu licha ya kuonesha ushindani mkubwa lakini mwisho wameamua kutuzawadia kiasi ambacho kwa mujibu wa meneja wa timu pale, kwa ushauri wake amesema tukanunue jezi za quality nzuri, jezi za quality nzuri ambazo zitatusaidia kwenye michezo ijayo.
Sasa jezi hiyo tena. Kuna watu watanyolewa hapo.
Jambo la mwisho ni mshukuru na kumpongeza kipekee ndugu yetu, brother yetu Edo Kumwembe, ameondoka hapa, ameshamaliza na vitu vyake vingine sasa hizi. Kwa kitu ambacho amekizungumza mbele ya mheshimiwa katibu mkuu. Unajua kuna vitu ukipata nafasi kama hii ukizungumza vinatoboa moja kwa moja, na mimi nataka niwekee mkazo hapo. Kama wanahabari kutokana na kazi zetu tunahitaji sana nafasi ya kushiriki kwenye hii mashindano mbalimbali, lakini ugumu unakuja ni capacity yetu kwenye kushiriki hayo mashindano. Kuna wakati kupata vifaa kwa maana ya jezi nzuri, mipira kwa ajili ya kufanyia mazoezi na nini inakuwa changamoto.
Kama leo malizia.
Leo tumepewa mipira hapa, lakini tunahitaji usaidizi, tunahitaji kushikwa mkono na wakubwa nyie, mtusaidie ili tuendelee tunapofanya zile kazi zetu. Basi tukipata wakati wa kurefresh kucheza michezo hii ambayo mara nyingi unajua hapa ni waandishi wa habari za michezo, lakini niseme tu ukweli, 90% Na zaidi ya michezo ambayo tunaripoti ina relationship na football.
Yes.
Kwa hiyo twende huko, sisi tunataka tuwe pia tunapata wakati wa kucheza hiyo football pamoja na michezo mingine ambayo itakuwa ina mahusiano na hiyo football pamoja na michezo kwa ujumla, ili sasa tufikie hapo ambapo tunatamani kufika kama wanahabari, lakini pia kama wadau wa michezo kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, ili alilozungumza Edo japo ameondoka, libebe, na tunaamini una uwezo wa kulizungumzia hata hapa hapa tukapata majibu.
Tuandae tu Ithibati Cup.
Ya, tuandae Ithibati Cup, tucheze.
Huko tusiende huko.